Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kuna habari zinaendelea kuenea kwa sasa ambako klabu ya Simba inahusishwa kuachana na baadhi ya wachezaji wa kimataifa kama Asante Kwasi, Zana Coulibaly pamoja na Juuko Murshid. Habari hizo zinadai kuwa bodi ya Simba ilikaa chini na kupitia ripoti ya mwalimu wa Simba ambaye alipendekeza kuachana na Haruna Fadhili Kizima na Niyonzima, Zana Coulibaly, Emmanuel Anoliokwi, Asante Kwasi, James Kotei pamoja na Juuko Murshid. Lakini bodi hiyo ikaamua kuwaacha Juuko Murshid, Asante Kwasi, Zana Coulibaly. Kwa mujibu wa taarifa hizo, tulipomtafuta mtendaji mkuu wa Simba alikana taarifa hiyo. Ananukuliwa akisema kwamba hizo taarifa ni za uongo. Bodi ya Simba haijakaa wala bodi ya Simba ni kitu kikubwa sana. Kama itakutana basi watu wengi wangejua kuwa imekutana, lakini bodi ya ligi haijakutana, alidai bosi huyo wa Simba, na hakuna chochote ambacho kinahusiana na hicho. Lakini pia kuhusiana na Zana Coulibaly ambako kuhusiana na uhakika wake wa kuendelea kusalia katika klabu ya Simba Sports Club ni miongoni mwa taarifa pia ambazo zimeendelea kuwemo na zinatajwa kuwa zimeendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kufahamu ni kwa kiasi gani ambako kuna uwezekano wa yeye kuendelea kusalia kuwepo katika klabu ya Simba Sports Club msimu ujao, akitajwa kuweza kuondoka, ikiwa ni pamoja na kuonekana kutokuwa na msaada ndani ya klabu hiyo, ikiwa ni pamoja pia na kutokuitendea haki namba aliyokabidhiwa baada ya kuumia kwa Shomari Kapombe ambaye alikuwa majeruhi kwa muda mrefu. Lakini pia Shomari Kapombe naye baada ya kurejea ataongezewa, inadaiwa kwamba ataongezewa beki mwingine kwa ajili ya kusaidizana naye kuelekea kunako ligi kuu msimu ujao, lakini pia klabu bingwa ya klabu bingwa Afrika ambako zitashiriki timu mbili kuelekea Tanzania. Nazungumzia Young Dar es Salaam Africans pamoja na Simba Sports Club ambako wote hao wataonekana. Lakini Dream Online TV inatambua kuwa kuna uwezekano mkubwa wa sana wa beki wa kulia wa Simba Sports Club aliyekuja kuziba nafasi ya Shomari Kapombe hatarudi tena. Zana Coulibaly aliaminika kuwa ni mbadala wa Shomari Kapombe ambaye aliumia akiwa na kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars, ameshindwa kuwashawishi Simba ili aongezewe mkataba. Tetesi hizi zimetua katika meza ya uhamisho ya Dream Online TV baada ya Simba kuanzisha ama kuanza kutoa taarifa za usajili wao. Beki huyo mwenye mbwembwe nyingi nje na ndani ya uwanja, lakini pia msahaulifu wa majukumu yake wapo uwanjani kwa kiwango fulani, amesaidia Simba sana katika kutengeneza na kutoa pasi za mwisho za magoli. Hii iko hivyo, ingawa uongozi wa Simba umekataa kuhusu tetesi za Zana kuachwa na uzushi, lakini ni wazi Zana kubaki Simba ana nafasi ndogo sana. Lakini Dream Online TV inaendelea kufuatilia kujua pia wachezaji gani wanaondoka na nani pia anachukua nafasi ya Zana Coulibaly, kwa kuwa hata Kapombe pia bado hajapona na kuweza kuchukua nafasi kuhusiana na hilo ambalo limeendelea kuwemo kunako mitandao mbalimbali ya kijamii likizungumzwa kuhusiana na kwa namna na jinsi ambavyo yote yamekuwa yakionekana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Mara ya mwisho kuposti Zana Coulibaly aliandika Eid Mubarak, ilikuwa ni siku ya Eid, lakini baadhi ya mashabiki wakicomment, mmoja akiandika kwa Kiingereza momombo huu, "We don't need you again in Simba Sports Club, we give you chance and you proved wrong, you proved it wrong and now coming to beat your side." Aka reply ama akamjibu shabiki huyo alikuwa ameandika kwa umombo huyo. Huyu ni Zana Coulibaly akimjibu akimwambia okay madam. Huyu ni mwanadada alikuwa ameandika kwamba hatukuhitaji tena Simba, tumekupa nafasi na ukashindwa kuidhibitisha na kuonesha uwezo wako kwenye hilo. Sasa hii inakuja kwa upande wako, na Zana Coulibaly akamwambia sawa ama naam madam. Yote kwa yote, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu.
Pale ambako tutajaliwa basi tutajaliwa taarifa zingine mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane hivyo, hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV kubonyeza maandishi mekundu ili kwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kuendelea kupokea taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.